Oa, ni aje kama kawa?
Fresh bro, mifumo.
Unyama kabisa.
Ah, brother, unyama.
Sema nimependa kodi yako hivi nini umetisha safi safi hivi, gharama kiasi gani hapo?
Brother, bei mbaya, ni bei mbaya sana, huwezi amini bro.
Shilingi ngapi sasa tukianzia kwanza kwenye kubazi hapo chini, zagamia shilingi ngapi?
Yaani brother, hizi kobazi zenyewe niliagiza kutoka Uarabuni kwa jina Osman Peng.
Ina shilingi ngapi?
45,000.
Tukija kwenye hapa ndani kati umevaa kuna pea mbili umezivaa hapo hivi.
Kuna pea mbili.
Tukianza pea ya kwanza hii black.
Hii black hii sulu, hii sio sulu, ni sulu skirt. Sawa, ni sulu skirt muonekano wake. Hii sulu nimenunua, nimeagiza Korea Kusini bro, amini.
Oa, ukitazama vizuri ama hakika utajua kwamba design wake ametisha vile viatu. Design vipi nani hapo?
Hapa kuna jamaa mmoja hivi yuko Korea Kusini kule anaitwa Lioka Junior.
Amedesign nini unyama?
Design ni fresh.
Hiyo ya ndani kama ya pinki pinki hiyo sijui ni nini hiyo wenyewe.
Hai. Hii brother nimeagiza hii brother. Si unaona mwanangu brother mwenye mwezi fulani hivi ambayo nikifanya hivi brother ni Mondi babu sio Zuchu. Ni kazi imetoka bro.
Poa, kuna kikamba fulani hapo kinaning'inia hivi kama cha kijani kijani chenyewe.
Brother mbona nataka kunichunguza? Basi fresh. Huku kwa ndani kuna brother kuna kaboxer kako hapa. Mekaona brother kaboxer. Aka ni kapensi brother kametulia.
Au sio?
Imetulia.
Poa, shati hilo.
Brother gharama hii bro. Vyote havina gharama bro, amini.
Kimsweta hicho pia naona pia kina mkanda hivi nini kinyamwezi kabisa.
Brother uso. Brother hii sweta bei yake ni tofauti sana kuliko ni na bei kuliko hata hivi vyote nilivyovaa, amini.
Labda ni mtu gani wa pekee ambaye ulimuona ametisha hivi na yeye ukaamua uweze kutokelezea hivi? Kuna pairs hapa hivi hizi nini cheni cheni hizi mixer.
Brother hii ni introduction ya kwangu peke yangu Tanzania nzima, amini.
Kwa hiyo anakuita nani wewe?
Mimi wanaita Brand Watch.
Okay, poa. Kitu gani cha pekee ambacho kimeweza kukusogeza hapa siku ya leo?
Brother mimi kwanza ni comedian cha kwanza.
Oya.
Nafanya stand up comedy na pia ni comedian. Nataka nionyeshe kwanza clip ile familia yangu ama wadau wangu, sawa?
Kwa siku ya leo nini fresh umekuja na clip au sio?
Nimekuja na clip, nataka nionyeshe kitu hapa.
Hebu tuoneshe hiyo clip basi.
Watu washazoea kuniona mimi. Yaani wanatamani sana kujua elimu yangu bro. Mimi brother na elimu kubwa kichizi. Hakuna mwenye elimu kama ya kwangu.
Una elimu gani wewe?
Brother mimi nimesoma mpaka school bus. Nimesoma mpaka school bus na degree 7 za school bus na PhD 9 za school bus, diploma 9 za school bus.
Ah, zote hizo umesoma chuo gani hicho?
Mimi inaitwa School Bus International University.
Kinapatikana wapi?
Hicho kinapatikana Rock City Mall.
Umezungumza kwamba unafanya stand up comedy au sio? Tukitazama pia na baadhi wengine ambao wanafanya, lakini kimuonekano huwa hawagogo hivi. Labda wewe hii kwako ni aje, labda ina sound vipi? Labda ni style yako pekee umekuja nayo au iko vipi?
Brother kila comedian ana karakta yake. Ndio maana tukiona kompani fulani kwa kina Kago, brother Kago amekwambia bado hujasema. Mimi karakta yangu ni moja. Mtu ukinichunguza sana, wewe ni Mbwe Phoenix.
Tumeona hivyo tayari, baadhi ya wasanii wengi wamekuwa na style yao, si ndio? Labda wewe sasa ambao style yako hii ya pekee unawaambia nini sasa ili labda waje na mionekano ya kitofauti? Tumezoea wanakuja wamevaa kodi zao za kismart zaidi, wewe uko hivi.
Yaani bro kwa kifupi kile, yani fanya kitu leo inapenda cha kwanza. Alafu I mean yani kila mmoja, kila msanii ana karakta yake na mfumo wake. Mimi nimependa kuvaa hivi ambao kiasi kwamba ni kabla ya kupanda stage. Mimi unavyoona hapa kila stage ninapoenda lazima niende nimevaa kodi. Ndio unyamwezi wangu. Nikipiga kodi watu kabla sijapanda stage lazima wacheke.
Kwa brand yako hapa nini nakutambulisha Kinyamwezi safi safi kabisa?
Brand yangu kivipi sijakuelewa bro.
Unaposema brand kwamba si ndio hivi, kwamba huyu ndio utambulisho wako wewe, ambao tu kwamba wewe atakuwa ni mtu fulani, wewe ni hivi na hivi na hivi.
Yaani bro mimi brand yangu ni kwenye hizi kodi. Nikipiga hii kodi ni kila kasulu kangu, afu chini huku hapa ni kila kachuni kangu kama Mondi.
Mtu gani labda ambaye ameweza kukuinspire na uweze kuingia kwenye stand up comedy hivyo?
Ha, cha kwanza brother mimi sitaki kusema uongo. Namkubali sana brother Juma Jicho, ni familia yangu kichizi.
Ndio aliyokufanya uweze kuingia kwenye tasnia au sio?
Kabisa kabisa, na ndo waga anachukuaga yani introduction zote napata kwa brother Juma Jicho.
Malengo labda unalenga nini, labda mafans wako watarajie kitu gani kutoka kwako?
Watajia kitu kizuri, yani watajia kazi nzuri. One day yes Mungu atabless tutafanya kitu.
Majaji pale mbele labda wakuweza kukwambia wewe Amuni, hauna kitu hapa wewe, utakuwa umezingua. Una feel nini? Uta feel nini?
Kwanza nitaumia kwa moyoni kwa kiasi fulani. Alafu I swear nitaongeza juhudi kwa pale nilipofeli.
Kwa siku ya leo hapa tumeona hapo washikaji wengi sana, kina Ndalo hapo wamefika, kina Rich Msafi wamefika. Ni mtu gani pia ambaye unatamani uweze kukutana naye, uweze kusikia labda chochote kutoka kwake?
Yaani mimi ambaye jina yani kwanza Shafi, Blaza Shafi, alafu pili Blaza Ndalo na vitu kama hivyo. Na
Kwa hiyo Mwanza hapo unatokea sehemu gani?
Mimi natoka pande za National pale.
Au sio?
National kwa Maboto pale mtaa Uswazi.
Neno gani sala mwisho la kuweza kuwaambia labda mafansi au wana ambao umewaacha maskani hivyo?
Wa familia yangu, wanangu, ndugu zangu, mashabiki zangu, usipende kumkatisha mtu tamaa, cha kwanza. Alafu pili, focus kitu unachokitaka. Mtu asikupangie maisha. Napenda sana brother. Pamoja.
Au sio? Sasa hebu tupe basi hata tuweze kuenjoy hapa basi kidogo. Tupe neno lolote hapa tuweze kuenjoy.
Neno lolote.
Shika mic, shika mic, shika.
Brother, mimi nataka niwape stand up comedy moja. Hakuna watu wanaopitia changamoto kubwa katika mahusiano kama wasichana wanaodate na vipofu. Eti baby, mimi huoni kama mimi nipo kwenye siku zangu. Do, kudaradeki. Sasa mtoto wa watu mwenyewe siku zake hazioni na ni kipofu. Alafu una force hazioni siku zako. Inaingia akilini. Na kuna baadhi ya maneno naongea akiwa hapo serious. Babe, we Jennifer wewe. Jennifer, naona unanipanda kichwani. Unaona wapi? Yaani wewe kipofu unaona anakupanda kichwani, inaingia akilini. Ni kitu ambayo hainiingia akilini. So na kwa upande fulani wanawake ukidate na mkaka mema getoni kwake kuna taa inayobadilika mwanga. Yaani kiasi kwamba ukiingia magetoni kabonyeza kitu tatap blue, tatap nyeupe, tatap kijani. Kijani kabisa kijani. Ujue wazi wewe sio wako peke yako. Sababu ya hizo taa za mwanga ni kila anayeingia na machagua mwanga wake anaopenda. Baby, baby, mimi nataka mwanga mwekundu. No, baby nataka mwekundu mpauko. Oya, nataka niwaibie siri wanawake. Kuna mwanga mmoja ambao ukiweka unajua utaki salama. Oh, ukiweka mwanga wa blue ukitoka salama ni Tembo Phoenix nimepoa hapa hapa. Oh, wana kwa heri sana.
Tumalize sio kwamba VOT nini tumechangamka safi safi.
Eh?
Tumalize kwa kusema sasa VOT tumechangamka.
Oh, Savioti tumechangamka.
VOT tumechangamka.
Savioti tumechangamka.
VOT tumechangamka.
VOT tumechangamka kwa hapo kwa Brand Uchi. Oh, tarehe 31 kwa Tuza Beach tunakiwasha. Comedy. Cheka 2, Cheka Plus. Download Cheka Plus, share link kwenye mwezi kama huo pamoja.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.